Kutoka Dar es Salaam tuelekee sasa mkoani Singida ambapo wakati mkoa huo ukifikia asilimia 95 ya lengo la utengenezaji wa madawati, baadhi ya wadau wamedai kuwepo kwa uchakavu wa hali ya juu wa vyumba vya madarasa vitakavyotumika kuweka madawati hayo. Wadau hao wametoa kauli hiyo wakati wa kupokea msaada wa madawati 100 yaliyotolewa na mbunge wa viti maalumu kupitia Chama cha Mapinduzi Aisha Rose Matembe kwa mkuu wa mkoa wa Singida Mathew Mtigumwe. Mwandishi wetu Leonard Manga na ripoti kamili.
Kwa mkoa wa Singida, zoezi la utengenezaji madawati linatarajiwa kuhitimishwa tarehe 15 ya mwezi huu, ambapo mpaka sasa zoezi hilo limefikia asilimia 95 ya lengo. Jitihada hizi za mkoa wa Singida zinamfanya mbunge huyo wa viti maalum Aisha Rose Matembe kutia nguvu kusukuma zoezi hilo liweze kumalizika kwa wakati.
Utekelezaji wa waraka wa elimu bure umekuja na changamoto zake kama vile uhaba wa madawati na vyumba vya madarasa, na hii ni kutokana na wazazi wengi kuhamasika na kuwaleta watoto wao shule. Ndio maana mimi leo hii niko hapa kukabidhi mchango wa madawati 100 kwa halmashauri ya Singida.
Mkuu wa mkoa wa Singida Mathew Mtigumwe ndiye aliyepokea madawati hayo.
Yale katika madawati 40,000 ambayo tulipungukiwa, na sasa ninavyosema tuna madawati chini ya 1,000. Mpaka tarehe 15 tutakuwa tumemaliza. Ni pesa za madawati zitakuwa zimebaki.
Hata hivyo, baadhi ya wadau wanadai kuwa pamoja na kukamilika kwa zoezi hilo, yapo mambo ya msingi ya kuzingatia katika kuboresha sekta ya elimu.
Unaweza ukawa na madawati mazuri sana, lakini unayaweka wapi watoto wayatumie ni tatizo lingine la. Tuna upungufu wa madarasa na hata madarasa tulionayo ni machakavu sana. Kwa hiyo tunahitaji sasa nguvu tuipeleke upande ule ili tuyaboreshe yale madarasa.
Tunataka vile vile baada ya hii nguvu kubwa tuelekeze kwenye ukarabati wa madarasa, vyoo na miundombinu ya shule zetu za msingi.
Kwa hali halisi madawati shida inaenda kumalizika. Changamoto tulizonazo, kwanza upungufu wa walimu, pili nyumba za walimu, tatu serikali ingefanya umuhimu maabara zimalizike ili kiwango cha elimu kiweze kupanda zaidi, maana vijana wetu wako nyuma sana.
Kutoka hapa Singida, mimi ni Leonard Manga wa TBC.